Platform Show. Platform Show.
Yes, naam wapenzi watazamaji wa Platform Show, tunaitika kwanza wito wa Wizara ya Afya, unahakikisha unanawa vizuri na sabuni ili kujikinga na virusi vya Corona. Mimi ni mfano mtangazaji na leo katika exclusive interview ninaye TerryWest baada ya kuachia wimbo wake mpya, nadhani umeuona Me and You. Kwa hiyo tutakwenda kujadiliana mawili matatu kuhusiana na wimbo na mambo mengine kadha wa kadha yanayohusiana na muziki wake. Terry, mambo vipi?
Ya salama ni aje?
Fresh kabisa.
Sana tu.
Naona umewaka kabisa yani hii kama hii hapa inaweza kakosti shilingi ngapi hivi kwa pesa ya Burundi?
Sipendagi ongea mambo ya hivyo ndugu yangu. Ila ni kujipanga tu.
Kwa nini?
Kujipanga.
Kwa sababu siku hizi watu wanasema kwamba baada ya wewe kuoa umekuwa unaonekana na muonekano ambao ni tofauti na ule wa zamani.
Unaona? Sasa unasikia nimebadili majukumu. Lazima nibadilike.
Niambie, umeachia wimbo wa Me and You. Hivi kwa mtu ambaye afahamu kuhusiana na huu wimbo, kwa maneno mafupi unauelezea vipi?
Yaani kama mtu unamwambia mpenzi wako, unaambia mpenzi wako bwana ni yani mimi nataka niwe mimi na wewe tu kwa siku ya leo au kwa miaka yote tu. We ni wangu miaka yote. Yani unamueleza kama ni yeye tu, hakuna mwingine. Kiufupi ndo hivyo.
Kwa sababu tuna wasanii wengi ambao wameimba, wametoa title za Me and You. Hivi hizi title ambazo wamezizolea watu, una tofauti gani na wimbo wako?
Title zinafanana ila ujumbe ndio unakuwaga haufanani. Ujumbe unakuwa haufanani, lakini mapenzi tu si ni yale yale ndugu yangu. Hakuna kipya mtu anaongeza. Ila title sio shida. Hakuna basi uta create nyingine title yako wewe mwenyewe tu. Haikuagi man. Muziki ishaga imbiwa, tungali tunaenda tu mwa ile ile tu system, ila ni ubunifu tu unaongezeka, ila ni mambo ni yale yale na mapenzi ni yale yale yabadiliki.
Okay. Me tunafahamu kwamba ni wewe. Yeah. Ile you ni nani yule?
Hiyo ni mpenzi wangu. Msi unajua mimi na mke.
Kwa hiyo umeamua kumuorozesha pale, kumweka kwenye wimbo moja kwa moja.
Ni lazima. Sasa nitamwimbia nani kama sio mke wangu?
Yeye baada ya kuona wimbo huu comment yake ilikuwa ni ipi?
Ali appreciate, lazima appreciate, alipenda. Alipenda tu na akafurahi. Basi mimi niko ajili yake kumfurahisha.
Akutamani yeye ndio awe kwenye video wa wimbo?
Hapendi.
Hapendi.
Hapendi hiyo mambo, wala hapendi kuonekana kwa kamera au kwa nini. Hapendi. Ndio maana mimi sijawahi, ushawahi kuona mimi nampost au nafanya nini?
Tumeona siku tu ya harusi.
Labda hivyo. Na harusi unajua haikwepi, hawezi kukwepa. Lazima ionekane, ila apendagi hiyo mambo, hapendi.
Ila wanaume mara nyingi sana nyinyi ndio mnakuwaga mnawaruhusu wanawake kuonekana wanawake zenu. Hii imekaa vipi kusema yeye ndio hataki?
Bon, mimi kwanza kivyangu sipendagi kuchanga mambo ya familia na kazi. Kivyangu kwanza mimi sipendagi familia ni kivyake, kazi kivyake. Sipendagi kabisa. Yaani hutoonaga mimi naunganisha familia na kazi. Afu kizuri nikakutana na mwanamke ambaye hapendi hizo vitu. Basi tukakuwa draw draw.
Afu kwenye video yako pale nimeona kwa sababu tuna hii ni lawama ambazo mashabiki mara nyingi huwa wanazitoa. Video zinakuwa kama zinafanana, kama sio kwenye miti tutaona mmekwenda tu sehemu mnaimba, afu baadaye hatuoni ile nani ile content ya maneno ambayo umeyazungumza kwenye video. Vipi kwa upande wako wewe unahisi kwamba video yako ile una ujumbe ule ambao ulikuwa umeuimba?
Ndugu yangu, kama sio roho mbaya tu za watu, video yangu ni nzuri. Ile location ile na ndugu yangu Andile Gisa alifanya kazi nzuri. Location kwanza inaonekana kwanza ile location mpaka hivi mtu ukimuuliza umuulize pale ni wapi hawezi jua. Na ni hapa hapa mkapitali. Hapa hapa BJ.
Ni maeneo gani?
Hawezi jua, siwezi ongea hiyo. Hawezi jua sababu ni location kwanza nilitafuta iko tofauti. Iko tofauti na zingine wanafanyia wengine. Kama jinsi ulisema kufanana, na mimi sikutaka nifananishwe kwa video yangu. Ndio maana ajili mimi angalia video zangu za toka kitambo. Angalia video zangu ziko tofauti. Mimi huwa najikaza yani. Ndio maana inabidi hata mie ni video isiwi ile nijipange kwanza kwa location. Antuko ukiona video ega muziki muziki kawaida ni wa watu wawili. Ule muziki wangu ni wa mie, ni maki, ni wa watu wawili, ni mwanamke na mwanaume. Ndio maana ilikuwa vile. Pana watu wengine umeona?
Hamna.
Ndio hivyo muziki inabidi kwanza content ikue sawa.
Ndio maana nilifanya vitu kwa watu wawili tu. Hatuwezi ongezea, ukiongezea unaboronga.
Kwa hiyo kile ambacho umekifanya Ndilele kwenye wimbo umekipenda na hakuna kitu ambacho unahisi kwamba ulitamani kiwepo lakini hakikuwepo?
Kuna location moja nimetaka ile sikuipata. Ajili unajua hapa tuko na shida ya location.
Ya basi.
Tunapata tabu sana kwa location. Yani tunajitahidi tu yani hapa. Hapa tunajitahidi tu kufanya, ila ni tuna tatizo kabisa, tuna tatizo ya location. Kwa tafuta tu location moja. Ila hakuna shida, tulijitahidi mambo yakakuwa sawa. Yeah.
Kwa upande wa labda changamoto ambayo umeipata kwenye shooting mpaka kuja kuutoa ule wimbo, hakuna changamoto yoyote?
Changamoto lazima iwepo. Changamoto nilipata ni moja tu ya kumpata Queen Video. Ilikuwa shida ndugu yangu.
Ulimpata wapi sasa?
Yani ni jamaa tu kaniconnect tu kamleta, so mimi nimemtafuta. Yule Queen Video mimi nilikuwa ala simjui. Jamaa ndo kamuniletea tu. Basi ile nipata changamoto video ime sijui kwa Kiswahili wanasema aje.
Kugharimu.
No. Kurater wanasema kwa Kifaransa kurater trois fois.
Yaani uliairisha.
Voilà, kuahirisha mara tatu ajili ya Queen Video ndugu yangu. Shida sana mara tatu yote. Leo nifana naona kama hapa Queen Video ni ngumu kumpata.
Sasa ule kwenye video baada ya kumpata hakuna kingine ambacho kiliweza kuleta tatizo labda kwenye upande wa pesa na mambo mengine?
Hapana, mimi tumemalizana vizuri tu. Vizuri kabisa.
Na tatizo hili la tu naona umeligusia tatizo la Queen Video. Tuna uhaba kweli wa Queen Video. Tunaona video zinakuja unakuta Queen Video ni moja. Zaidi ya video kama 10 unakuta video Queen ni moja. Hivi hili ni tatizo au ni ubunifu?
Ndugu yangu ni tatizo.
Ni tatizo.
Ni tatizo sana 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 sana. Tena hiyo ni changamoto iko kwa sisi waimbaji. Sio kusema eti ni sindo hatutaki. Sisi tunataka, ila utawatoa wapi ndugu yangu? Hawapatikani. Makutano unatokea huyu anakuambia mimi siingiagi wewe mavideo nyumbani nini, wataonekana uhuni nini. Tuna shida ya Queen Video kabisa.
Sasa nini kifanyike ili ma Queen Video waweze kuamini kweli hii ni kazi?
Sijui na wenyewe sometimes unakutana sio wenyewe. Kutana anaogopa labda kunyumba familia, labda sona pako watu hawajaelewa muziki wetu. Banaona wanawaza ni uhuni. Pako watu angali na hiyo mind, hiyo fikra mkichwa kama muziki ni uhuni. Oh, sio uhuni, ni kazi kama zingine. Tena miziki yetu inawaburudisha.
Sasa kuna hii hali ambayo sasa hivi ma Queen Video na wenyewe wanazungumza kwamba wanapokuja location huwa mnawasumbua sana kwenye swala la kuwataka kimapenzi.
Sijui labda wengine. Mimi sinaga hizo vitu ndugu yangu. Mimi najiheshimu, mimi mtu mzima. Mi kwanza hata tukiwa kazini pale mimi siwezi hata, yani tunafanya hiyo, unaenda kivyako, mimi naenda kivyangu. Labda wengine sijui, mimi sinaga hizo vitu.
Naam, baada ya kutoa sasa wimbo wa Me and You, niambie kilichokipata baada ya kuachia wimbo.
Mimi tunapata feedback nzuri kwa mashabiki wangu. Hakuna kitu kizuri kama kuona kama mashabiki walikuwa na hamu yako siku nyingi wanakuomba, afu unawapatia kile ambacho walikuwa wanataka, afu wanakuambia tena kizuri, wanakifurahia. Hicho nimekipata sana feedback kwa mashabiki.
Na vipi kuhusiana na upande wa viewers? Kuna ambao wanalalamika viewers zinapanda zinashuka, upande wako uko vipi?
Ewa, na upande wangu mimi kwanza nilipata tatizo. Nataka niweke wazi. Mimi nilipata tatizo, nimehakiwa akaunti yangu ya YouTube.
Akaunti yako imehaki.
Yeah. Hii akaunti nimeiweka mimi, ni watu wanaona. Ukiangalia unaona kama waabone ni wadogo. Ukiona hata na views zangu sio nyingi. Ajili ni akaunti ya mpya, nilikuwa obligé ku create akaunti mpya yangu ya YouTube. Unasikia maana nilipata tatizo sana.
Au kuwatafuta wale ambao ni wataalamu wa kusaidia wa nani?
Ndugu yangu, angalia kwanza video yangu imekawia. Nilikuwa nisema itatoka tarehe 19. Tarehe 19 ila imechelewa. Imechelewa. Ajili ya nini? Tulikuwa tuko tunatafuta, nilikuwa na wataalamu. Tunaangalia jinsi ya kuirudisha akaunti yangu ila ikashindikana. Nikaona sitabaki nachelewesha muziki na kuchelewesha mashabiki. Nikaamua tu ku create nyingine akaunti ya mpya. Leo nikaiweka. Unaona hivi akaunti ngali mpya, ndio maana naambia kama watu waingie, akaunti yangu ni ya mpya, inaitwa TerryWest Official. Wa subscribe pale, watizame pole pole tu, mimi mambo yatakuwa tu sawa.
Vipi kwenye upande wa ulinzi? Maana hata hii mpya ambao umefungua inaweza kaakiwa. Kwa hiyo ulinzi wake uko vipi?
Ulinzi wake sasa nimempatia mtu mtaalamu ya mambo hiyo, mambo mimi sijuagi. Yeye ndo hivi anaifuatilia usiku kusiku.
Yeye anaifuatilia kuhusu tuweke mambo sawa, hii mambo isirudi tena. Ajili itanisumbua sana kabisa. Nimechukia ndugu yangu, nimechukia sana.
Kwa hiyo haukumpata yule ambaye alihaki akaunti yako?
Hapana, sijampata, sikumpata, tulifanya jinsi yote ikashindikana. Yaani nilikuwa naviona kwa wengine hivi ndo niliona kama kumbe kitu kikufikia ni uchungu, uchungu kabisa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa baada ya kuachia wimbo huu kitu gani kinafuata?
Sijui, wakati nilifanya interview na wewe nilikwambia kama mimi nina miziki kwa stock ya kutosha. Sina uoga. Yaani hapa hata leo leo tu nijisikie nadondosha. Muziki iko pale, iko standby, natulia. Na iachia hii kwanza itembee tembee kwanza mu watu waielewe. Muda sio mdogo tunaachia nyingine.
Naam, Terry, niambie. Wimbo wako huu tayari ni mpya na kuna siku kadhaa umetoka. Nataka kujua nani na nani wana support kuanzia watazamaji, mashabiki, nikiona maana hivyo ma DJs na watangazaji. Ni wapi ambao wana support zaidi?
Mimi naona kila mtu ananisupport. Kila mtu ananisupport, ni ma DJs wananisupport japokuwa sio wote. Ni muongo. Japokuwa sio wote, ila baadhi ya ma DJ wanasupport, wa animateur wa kwenye radio wananisupport kabisa. Yaani hata mashabiki, hata watu wengine tu wa mtaa wananisupport. Naona.
Watangazaji wenzako na ni wasanii wenzako mrazi?
Ya wasanii wenzangu nimeona wengi wengi wao kabla sijaitoa wamenisaidia kupost. Nimewaona wamenisaidia kuposti na nawashukuru.
Ila kuna ambao hawajaposti.
Ndio wapo ndugu yangu.
Kina nani hao?
Sijui, siwezi kuwaongelea saa hizi, ila wanajijua, ila sio fresh tu, tusapotiane tu, tusapotiane.
Na wewe huwa unaposti nyimbo zao, maana usililiwa kuposti wakati wao post.
Mimi hakuna msanii ambaye yuko kwa simu yangu hapa akinitumia kitu siposti, hakuna. Mpaka hata wengine nawapostia hata hawakunitumia. Yaani napita nayo, naona tu nayo na afu napita nayo tu. Ajili mimi sinaga hiyo roho mbaya. Mimi mwenzangu akipanda mimi naona kama na mimi nanyanyuka. Ila tu tusaidiane tu, tupostiane, tufanyiane nini, ni kitu kizuri kitatusaidia huko mbeleni.
Wito wako sasa unawaambia nini mashabiki, unawaambia watu ambao wanaweza kusapoti muziki wako?
Kitu tu kimoja nataka kuambia tena, tu waingie kwa channel yangu ya YouTube. Ndo nasisitiza sana. Waingie kwa channel yangu ya YouTube inaitwa TerryWest Official. Wa subscribe pale ajili wawe wanapata mambo yangu mingi kila kukicha, unaona. Afu kingine wanabakia wananisupport, waingie kwa YouTube watizame video yangu mpya inaitwa Me and You. Afu na vizuri mambo mengi mazuri yako mbele.
Na mtazamo wako kuhusiana na muziki wa Burundi? Mtazamo kwa ujumla.
Muziki wasanii wanafanya. Wasanii kabisa hawalali. Wasanii wanafanya kazi na ajili tu muziki wetu ungali tu down, hatupati chochote. Ila tu espere tu.
Nani na nani wanafanya vizuri huko?
Wasanii wengi tu, wote tu wanafanya vizuri.
Nitajia hata wawili au watatu.
Wote.
Wote.
Wote wanafanya vizuri ndugu yangu, wote. Wote kabisa. Nimeona video ya Lolilo ya hapa ya mpya.
Kamedata.
Nzuri sana na big up kwa Lolilo. Video nzuri.
Mwingine?
Nimeona video ya nani tena? Ya Natasha. Niliona video ya Natasha, nzuri sana. Big up tena kwa Natasha.
Mwingine?
Hizo ndo video nishaona, labda zingine sijaziona.
The BFS kuna video yake ametoa.
Sijaiona, sijaiona.
Bado hujaona?
Sijaiona. Sijaiona. Ila nitaitafuta jinsi unaniambia. Inaitwaje?
Na ni best rap in Kenya.
Best rap in Kenya. Hiyo title inanichanganya. Acha nitaitafuta, nitaicheki.
Tafute uangalie.
Nitaicheki.
Amewadisi watu wa Kenya. Kwa hiyo naam, ndugu watazamaji, tulikuwa na Terry kama mlivyomsikia jamani, wimbo wako mpya ambao amewachia. Channel ni mpya kabisa, yani hakikisha unakuwa uko pale kumfuatilia mambo yake yote, comment na share na watu wengine ili uweze kumpa nguvu ya kuweza kutoa magoma mengi ambayo ametuahidia kwamba atayatoa. Jamani, nakumbusha tena ni kunawa na sabuni vizuri. Jamani, hatutaki corona. Corona inasumbua sana duniani. Kwa hiyo hakikisha unanawa ukitoka nyumbani, unapoingia nyumbani hakikisha unanawa. Watoto wananawa kwa sabuni tena vizuri vizuri. Mimi ni mfano mtangazaji, ilikuwa ni platform show. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.